Burudani na udaku.
Burudani na udaku.
Hey, what's up? Yo, this is 50 Cent. Hey, it's David Guetta.
What's good? This is Nicki Minaj.
Hey, what's up? It's Katy.
Ladies and gentlemen, may I have your attention, please?
Yo, mambo vipi, mambo vipi? What's up? Hustle time, na kama kawaida hatuchezi na kazi bro. Ready with some Thursday trending gossip. Umekaa fiti, twende kazi.
Burudani na udaku.
Baada ya Wakenya mitandaoni kumfanyisha Trio Mio mtihani wa KCSE na kusahisha karatasi zake na kisha kumpatia alama ya D, imebainika kuwa Trio Mio hakufanya mtihani wa KCSE. Trio Mio amethibitisha kuwa anajiunga na kidato cha 4 mwaka huu na kwamba hizo zilikuwa tetesi na fununu mitandaoni. Trio ameongeza na kusema kwamba hana mwalimu wa binafsi pale nyumbani na anapanga kurejea shuleni hivi karibuni.
False. Ni false jo. Uongo. Bado na shock man. Ha, hiyo ni riba zangu jo, usitake jua. Manze, mi ndaenda tu, ndaenda chuo, mi bado si, mi sifanyi homeschooling. Mi ni boarder still. Ndafika tu huko matime.
Burudani na udaku.
Huenda akawa ndiye rais bora zaidi barani Afrika ama hata ulimwenguni kote. Kujitolea kwake kuigiza kwenye filamu ili kuuza tamaduni za nchi yake imewacha wengi midomo wazi. Samia Suluhu Hassan, rais wa Tanzania, amewashangaza wengi baada ya kuplay role kama tour guide kwenye sinema ya Royal Tour. Ili kusambaza utamaduni wa Tanzania, filamu hii ililaunchiwa kwenye studio za Paramount Pictures jijini Los Angeles, Marekani. Cha ajabu ni kwamba rais huyu alivumilia makali ya njaa kwa kukosa lunch na kupata late dinner wakati wa kishoot filamu hii. Pia anaelezea crazy schedule za kurauka saa 11 asubuhi na kufunga shughuli za shoot saa 4 usiku wa SA.
Actually, we were shooting 14, 15-hour days.
Yes.
Didn't get much sleep.
Yeah.
Finishing around 10 o'clock, 11 o'clock at night, leaving at 4 or 5 in the morning.
Yeah. We didn't have lunch and we had late dinner.
No. Yes.
So the whole day was for voiceover. That was you tortured me.
Burudani na udaku.
Baada ya binadamu aliyekuwa mkongwe zaidi ulimwenguni kwa jina Ken Tanaka tokea Japan kuiaga dunia akiwa na umri wa miaka 119, ameingia mkongwe mwingine kwenye Guinness Book of Record kama the oldest person alive akiwa na umri wa miaka 118. Sister Andre kutokea Ufaransa alizaliwa mwaka wa 1904, ukipenda 1904, mwaka mmoja baada ya the Wright Brothers kufumbua ndege. Sister Andre anasema anapenda sana kula chocolate na kila siku lazima apate glass moja baridi ya wine. One for the road, eh? Hata hivyo amesema hamshawishi yote kunywa pombe maishani. Anyway, hiyo imekuwa burudani na udaku TBT edition. Mimi najulikana kama Kim. I'll see you in the next one. Bye for now.
What up, what up, what up, what up? It's your boy Jay-Z.